Kama Masudi Kipanya, Shafii Dauda, Chris Mauki, Joti, Masanja Mkandamizaji, Mwana FA, Haji Manara na wengine wengi sana. Hao ni kwa ufupi sana. Lakini pia Joseph Kusaga. Ukiangalia watu ambao nimekutajia utaweza kugundua kuwa mafanikio yao hajatokana na jambo la siku moja, imechukua muda, imechukua miaka kadhaa, wamekuwa wakijaribu na kufeli, lakini mpaka leo ni angalau ni watu ambao tunaweza tukasema ambao kwa kweli wamefanikiwa kwa kiasi fulani, ambao unaweza ukajifunza pia kupitia kwao. Lakini kama pengine uko chini ya miaka 40, una vitu unasumbuka navyo, pengine unadhani vinakusumbua, nikwambie tu kwamba miaka 40 na kuendelea, watu wengi huwa wanafanikiwa hapo. Lakini haimaanishi kwamba kufanikiwa chini ya hapo haiwezekani, au pengine uko chini ya hapo basi usubiri miaka 40 ndio ufanikiwe. Simaanishi hivyo, ila ninachomaanisha ni kwamba endelea kupambana. Kama una miaka chini ya 40, una miaka 20 na ngapi, 30 na ngapi, pambana, lakini mara nyingi hapo kufanikiwa kupo. Lakini pia sio tu masuala ya kufanikiwa, lakini pia kama pengine una maisha fulani, lifestyle ambayo unaishi ni ya sio nzuri sana, na kushauri ikifika miaka basi kuanzia miaka 40 pale ni mtu ambaye unataka malengo ya maisha yako uanze kuona vitu vikitokea, na una vitu ambavyo tabia kadhaa uzizuie, ili ikifika miaka 40 ambao wewe tayari ushafika, ushapiga hatua kadhaa kadhaa kwenye maisha yako. Lakini pia kama in case wewe una miaka zaidi ya 40, bado mambo hayajakaa vizuri, na kutia moyo kwamba pambana, endelea kupambana na Mungu atakusaidia, wala usipate wasiwasi. Na kufanikiwa lazima kufanikiwa, na sio kwamba miaka 40 tu ndio ufanikiwe, mpaka nimesema ni zaidi 40, inaweza kuwa ni 50, inaweza kuwa ni 40 na ngapi, lakini mara nyingi kufanikiwa